Kwa majina naitwa Claudius Gerevazi. Ni msimamizi wa shamba la Kilimo Hai kama taaluma ya kilimo. Lakini leo tupo tunazungumzia kilimo cha minti. Unaposema minti ni mimea ambayo inatambaa na inaweza kukua na kurefuka mpaka sentimita 40 kwenda juu. Lakini pia unapokuwa unaandaa kilimo hiki unatengeneza matuta. Unapotengeneza matuta yako inakuwa ni vizuri sana pia kuweka uzio kwa ajili ya kusaidia ili iweze kurefuka vizuri isije kapinda pinda na kuharibu ubora wake. Pia lazima utaangalia udongo unapoenda kupanda minti yako. Udongo ukiwa na rutuba nzuri kama udongo mfinyanzi wa tifutifu inastawi vizuri sana na unakuta majani yake yako vizuri kabisa. Pia hii minti unapoipanda ndani ya siku 20 inakuwa imeshashika, kwa sababu huwa tunapanda majani yake. Baada ya kupanda majani yake yale ndiyo yanastawi haraka na kuweza kukua kwa urahisi sana. Ndani ya miezi 3 tu unaanza kuvuna. Na unapoanza kuvuna minti yako unaweza ukaivuna kwa kuikatakata, pia ukaianika chini ya kivuli kwa ajili ya kusaidia ile rangi yake na ubora wake ukae vizuri. Baada ya kuanika ikauka vizuri, unaisaga unapata unga. Unapopata unga wako ule unautunza vizuri na unaweza kuwa unapima kwa kilo, unauza. Kilo moja inaweza kaenda mpaka 40,000 kwa sababu ni kiungo cha chai na watu wengi wanapenda sana kutumia kwa sababu pia huweza kusaidia kurudisha memory ya ubongo. Tunaposema memory sio kama memory ya kutumia kwenye redio, kurudisha kumbukumbu kwenye ufahamu wa binadamu. Hii ni nzuri sana ambapo pale baba mama wanapopata mtoto akianza kutumia chai, unamchanganyia kijiko kimoja kwenye kikombe cha chai, anakuwa anakunywa. Kwa hiyo huyo mtoto anapoendelea kutumia minti, anapokuwa darasani anakuwa vizuri katika kufikiria, na huyo mtoto atakuwa mzuri sana katika maeneo ya masomo yake. Pia unapochukua hii minti ukaichoma ndani ya nyumba au chumba chako, ukaichomea mle ndani, mtu yule anaenda kusinzia kwenye chumba kile anasinzia kwa uhuru kwa sababu harufu yake ni nzuri. Pia inasaidia kufukuza yale mashetani ambayo yanaweza kaja ndani ya chumba cha huyo mtu mhusika. Pia hii minti ni nzuri sana kwa sababu pia ukiwa nayo kwenye matumizi yako ya chai itakusaidia kupunguza majani yale ya kununua dukani. Hapo unatumia yale ya asili ambayo umeyachakata we mwenyewe. Pia hii minti ni nzuri sana kwa sababu unapoendelea kuitumia na ukitumia hii minti ukaichanganya na chumvi na aloe vera, inasaidia sana kutibu meno. Kama wale wanaosumbua sana na meno kwenye fizi kule, ukitumia ukapaka kule, tayari meno yako yatakuwa yamepona na utakuwa vizuri sana. Kwa hiyo hiki kilimo ni kizuri sana kwa sababu mkulima na mtumiaji wote wananufaika na kupata faida ambazo zitaweza kuwasaidia katika afya na katika kiuchumi. Asanteni sana.
Shamba FM.